Yaliyoandika habari za michezo na mengine matatu yameandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tukianza na gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo limeandika Taifa Stars lazima kieleweke, Msuva apata dili TP Mazembe, pia inamnyakua beki tegemeo wa Yanga. Simba wana mkataba wa Coutinho na big match ni kufuzu kombe la dunia 2018 kesho Jumapili kati ya Malawi na Taifa Stars saa 9 alasiri na Kenya na Mauritius saa 10 kamili jioni. Lakini pia kuna ratiba ya kufuzu kwa Euro 2016. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Simba inamsajili Coutinho, tunakwenda kuwapiga. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika likionyesha picha ya wachezaji wa Taifa Stars wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapo jana, muda mfupi kabla ya kuondoka kwenda Malawi kwenye mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu kombe la dunia 2018 dhidi ya timu ya taifa ya nchi hiyo. Samatta, uhakika tunawapiga Malawi, tukiamua Taifa Stars itafika mbali. Azam ya wavizia ngoma na Tambwe. Na ukurasa wa tatu kuna ratiba mbalimbali za michezo ikiwa ni na pamoja na takwimu kutoka katika ligi ya Tanzania Bara, Bundesliga, La Liga, Serie A, Ligi 1, Premier pamoja na kufuzu Euro 2016 pamoja na makundi pia ya kufuzu kwa Euro 2016. Ukurasa wa mwisho gazeti Champion umeandika kifungo chake ni miezi 22 jela. Messi abanwa na jinamizi la kodi. Vigogo Ulaya Amerika wapigwa. Klopp, mimi sio special ila kazi yangu mtaiona. Ni habari katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Champion. Tukiangalia gazeti Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika bao la mkono, Taifa Stars yatua Malawi kibabe. Na ni taarifa ambayo imeandikwa na Edok Mwembe akiwa huko nchini Malawi akisema Malawi ikiongozwa na mastaa wake wawili Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana Ijumaa ilitua salama nchini Malawi. Kombe la Dunia Malawi Tanzania kesho Jumapili saa 9 kamili alasiri. Na Wenger ampiga Chabo Van Gaal ni habari katika ukurasa wa 8. Yanga mnaandika lakini Mkwasa awakumbuka ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika bao la mkono, Msimbazi kumaliza kazi mapema Mbeya, Stars yatua Malawi kibabe. Na dakika 90 kuna taarifa kocha Mkwasa aikumbuka Yanga, Matogolo aihurumia Mbeya City na Prisons mwendo mdundo. Ukurasa wa tatu umeandika majukumu ya mnyima Samatta kuiona familia, Msola afichua Msuva ni Mubona atimka Simba na wachezaji wa Coastal wa uangukia uongozi. Hatukuwa na bahati ni taarifa pia ambayo imesemwa na nahodha wa timu ya taifa ya Malawi Limbikani Mzava. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti umeandika kazi kwisha na chapa ni eti Messi Ronaldo wataisikia tu Liverpool. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na gazeti ambalo linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Twende kwenye mapumziko na tukirejea tutakuja kuendelea na gazeti Tanzania Daima, Mwananchi na gazeti Nipashe.
The closeness of my family is attributed to many things. One is through our daily events together. We have also discovered that even when we are in our different activities every day, there is one thing that we all fit as a family. Azam Juices really is a big part of our happiness. And it's a great comfort to me to see my family as delighted. Azam Juices. Pure juices. Azam Juices. For all ages. For all occasions.
Azam.
Ni safari iliyojaa jitihada na malengo, furaha na huzuni. Wote wana nia moja tu, ushindi. Kwetu House 2015 The Grand Final ni katika kumpata shabiki wa kweli katika soka na mwenye kipaji zaidi. Jumamosi hii kupitia Azam 2 ya Azam TV kuanzia saa 2:30 usiku. Kwetu House 2015, The Search, vipaji na soka.
Kwetu House The Search msimu wa pili 2015, vipaji na soka. Ili kumbakiza Hashim Salim katika nyumba, andika KH104 kwa ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 15522. Hakikisha simu yako ina salio la kutosha mbali na kifurushi ili kuweza kumpigia kura na kumbakiza mshiriki umpendaye. Huduma hii ni kwa mitandao yote.
Tunaendelea na sasa, mbele yangu ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo asubuhi ya leo limeandika tutawakata. Lowassa ataka CCM ifanyiwe ukatili Oktoba 25. Mbowe asema Dr. Slaa arejee akiwa tayari. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa pili na watatu, na habari picha inamwonyesha mkongwe wa siasa nchini aliyeihama CCM hivi karibuni Kingunge Ngombale Mwiru akimkaribisha mgombea urais kupitia Chadema anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa baada ya kuwahutubia wakazi wa mji wa Moshi na viunga vyake katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Mashujaa hapo jana. Serikali ya haha kuwapoza walimu. TACCEO kampeni za nyumba kwa nyumba ni hatari, ni habari katika ukurasa wa 5. Stars yapigwa fitna Malawi, ni habari katika ukurasa wa 24. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili na watatu umetawala taarifa inayosema tutawakata. Mafuriko yavunja kesi, Chadema yaipa siku tatu NEC. Na kuna habari picha pia ikimwonyesha mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe akihutubia wananchi wa mji wa Karatu na viunga vyake katika mkutano wa kampeni za mgombea urais kupitia chama hicho anayeungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa uliofanyika kwenye uwanja wa Mbowe jana. Ukurasa wa 4 umeandika serikali na walimu, na picha inamuonyesha rais wa walimu Gratian Mukoba na kaimu katibu mkuu utumishi Mkwizu. Na ukurasa wa 5 umeandika TACCEO kampeni nyumba kwa nyumba ni hatari, walemavu walia vyama kuwabagua, na mgombea urais TLP amtetea Mrema kumnadi Dr. Magufuli. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima umeandika Stars yapigwa fitna Malawi, Mgoi nusura arushe ngumi, Simba kuwahi kujichimbia Mbeya. Na tukilitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele leo limeandika Magufuli yapenya ngome ya Ukawa, na kuna habari picha ikimwonyesha mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika mjini Bagamoyo hapo jana. Kumradhi. Uchaguzi Arusha mjini kuahirishwa, mgombea ubunge afariki dunia. Mbowe kwa nini Lowassa si Dr. Slaa ni taarifa pia inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Kortini kwa kumzushia Jenerali Mwamunyange, mgombea ubunge wa Chadema ahukumiwa kifungo cha nje.